Mimi ni yule yule mama wa Kibaha, Josephine Mwasulama, anayemilikiwa na kijana mmoja anaitwa Lucas Mwalongo. Leo nataka kuongea na wanaume wasiojiheshimu. Nazungumzia wanaume wasiojiheshimu, sio wale wenye heshima zao, wanaume wasiojiheshimu. Hao ndio nataka kuzungumza nao leo. Yaani wewe mwanaume umekuwa ni mtu wa kumpatisha shida huyu mke wako. Yaani mke wako hana amani mpaka sasa hivi, anaishi kwa shida. Wakati mwingine anashindwa hata kwenda kazini kwa sababu amekosa msichana wa kazi. Kwa nini? Kwa sababu yako wewe mwanaume usiyejiheshimu. Wewe ndio nataka kuongea na wewe. Huyu mama anatafuta wasichana wa kazi, anapata wasichana wazuri, hawafanyi kazi ikaisha mwaka. Baba umeshamtaka msichana wa kazi, umeshapita naye. Yaani anakuja kustuka, mama ulishapita na msichana wa kazi. Msichana wa kazi ameshabadilika, ameshakuwa na kiburi kwa huyo mama. Anatafuta mwingine. Huyu mama anajiuliza, mbona hawa wafanyakazi walikuja vizuri, lakini wakikaa tu miezi 2 wanabadilika? Hajui siri, kumbe ni wewe mwanaume usiyejiheshimu wewe. Msichana wa kazi akija tu hapo unatembea naye. Wakija ndugu zake wa karibu, wakikaa tu kidogo ushaanza kuwatongoza, unataka kutembea nao. Yaani ametafuta wasichana, ametafuta wasichana mpaka amefika hatua amenyosha mikono kwa sababu yako wewe baba usiyejiheshimu. Hivi ni kwa sababu gani? Kwamba wewe ni rijali sana, ni mwanaume sana, au wewe ni mwanaume usiyejiheshimu na una tabia mbaya? Kwa sababu huwezi ukawa unamdharau mke wako kwa kiwango hicho. Unajua hiyo ni dharau ambayo imepitiliza. Yaani una mke wako ni mzuri, anakutendea vyema, ni mwanamke mzuri wa maisha yako, wa ujana wako, lakini hujawahi kuridhika we baba, mpaka unatembea na msichana wa kazi. Kwa sababu gani? Leo nataka nikwambie hiyo tabia sio tabia nzuri. Ni kwa sababu watu umekosa hofu ya Mungu. Kanisani uendi, wala msikitini uendi, upo upo tu, unafanya vitu vya ajabu, unajiona wewe ni mwanaume. Sio mwanaume, wewe ni mjinga. Mimi nakwambia wewe ni mjinga, ndio wewe ni mjinga. Ndio maana Biblia inasema watu usipomjua Mungu, hofu ya Mungu isipokuwepo ndani yako, unakuwa ni mjinga. Leo natamani ubadilishe mtazamo wako. Umetesa huyo mwanamke, inatosha. Anaishi kwa shida, sasa imefika hatua hata akiwa kazini hana amani. Anawaza sio atakuwa amemwambia nini msichana wa kazi. Ndugu wameshindwa kuja hapo kwa tabia zako. Akija hata ndugu, akija mdogo wa mke wako unatongoza. Nyie wanaume wa tabia hizo muache, sio nzuri. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu. Hizo tabia sio nzuri, ziko huko mtaani. Kuna dada mmoja alikuwa anashindwa, anasema mchungaji, mimi nashindwa. Wakija ndugu zangu anawatongoza. Wakija, yani wewe ni mtu wa aina gani? Ni mwanaume wa aina gani ambaye unaweza kufanya vitu kama hivyo? Umesababisha hata mama hana amani na wewe. Ni tabia moja mbaya na haikubaliki. Leo mama anashindwa hata kufanya kazi. Akija ndugu yake anakaa tu kwa hofu. Lazima saa zingine labda awaambie ndugu zake, jamani, mume wangu mimi yuko hivi. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Na huyo mwanaume na huyo mwanamke akianza kuambia ndugu zake kwamba jamani, mimi mwenzenu mkija hapa mkae vizuri na shemeji yenu. Akija msichana wa kazi ili akae, lazima aanze kumwambia tabia zako. Unajisikiaje? Unajizalilisha mwenyewe, wala sio mke wako. Maana sasa mke wako analinda sasa ni msichana hawezi kukaa. Anaambia jamani, dada umekuja hapa, mume wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Usiku unamendea, usiku mmelala, unatoka kwenye kitanda na mke wako. Hivi wewe ni pepo au ni kitu gani? Na kama umeona hizo tabia zimekushinda, njoo tukuombee. Mungu anaweza kumbadilisha mtu. Yesu akiingia ndani ya maisha yako anaweza kukubadilisha, kwa sababu hizo sio tabia za kawaida. Hizo ni maanake kuna nguvu nyingine iko nyuma yako. Hiyo nguvu iliyo nyuma yako leo uje tukutoe hiyo nguvu, kwa sababu sio maisha ya kawaida. Usiku naamka unanyata, unanyata, unauendea msichana wa kazi. Kitu gani mke wako sio kupa wewe? Ina maana kwamba mke wako hawezi kukusaidia unachotaka? Kwa wote wasichana wa kazi wewe ndio unataka kulala nao? Wewe ni mwanaume gani wewe? Ni mwanaume wa jinsi gani wewe? Watu wanashindwa kuja nyumbani kwako. Sasa hata kija mama mkwe si utaanza kumtamani wewe? Leo nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Acha mara moja hizo tabia unazozifanya. Hazimpendezi Mungu, hazipendezi hata wanadamu. Kwa sababu hizo tabia unazozifanya zimevuka. Zimevuka hata kwenye ubinadamu. Mke wako ajisikie amani na wewe.
Unamdhalilisha mwanaume. Mwanamke anaweza kujiona kama sio mwanamke, kama hafai. Umezaa naye watoto hata wanne, anaanza kujiona kama hafai kwa sababu ya tabia zako mbaya. Wewe mwanaume mwenye tabia hizo, acha msichana wa kwako. Wakija watu nyumbani unatongoza marafiki zake, wakija tu hapo unaanza kuwakonyeza. Wewe ni mwanaume gani wewe? Tena acha nisimame hivi, wewe ni mwanaume gani? Nakuuliza, ni mwanaume gani? Yaani unakera, unakera jamani. Mimi bwana kameramani nimeshindwa basi, lakini unakera.